Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Nimetoka kuletea story ambayo iko inamhusu RAYVANNY pamoja na mpenzi wake Paula. Siku ya jana RAYVANNY aliweza kuuliza maswali mengi sana kwenye kipindi cha Big Sunday ambacho kinaruka live pale Wasafi TV kila siku ya Jumapili, kikiwa kinaendeshwa na Angel Liliomi pamoja na Ray Mshana. Sasa waliweza kumuuliza maswali mengi, waliweza kumwekea picha ile inaitwa ni picha challenge. Aliweza kumwekea picha ya Paula pamoja na Fahyma, akamwambia yupi mwanamke ukiambiwa uchore tattoo yake kati ya Fahyma au Paula utachora nani? Akasema Paula. Akauliza kuhusiana na swala la mimba, tunasikia Paula ni mjamzito kwa sasa, vipi unasemaje hili swala? Akasema kwamba no, si mjamzito, hana mimba. Akaulizwa pia kuhusiana na swala la kwenda kusoma Paula, akasema kwamba yes, anaenda kusoma. Walikuwa wamemuuliza kwamba tunasikia unampeleka South Africa, akasema kwamba sio South Africa, lakini anaenda kusoma nje. Pia maswali mengi sana aliweza kujibu yupi ambaye anampenda, akasema anampenda sana Paula kwa sasa, ndio mwanamke wake kiaminio chake ambaye anawishi muda wote awe naye muda wote, ale bata naye vitu kama vile. Sasa RAYVANNY, mwendelezo ni ule ule, ameweza kuposti picha moja ya mahaba. Kiukweli naweza nikasema wanapendana sana kiukweli. Yani kama ni kumpenda basi anampenda sana. Kama alivyosema jana kwamba anakapenda katoto, kweli anakapenda. Na Kapaula kanampenda sana RAYVANNY. Na inaonekana Kapaula pia ukiachana kumpenda kanamheshimu sana, kanamheshimu. Kwa hiyo wanaosema kwamba Paula si ni nini, ni mtoto shule, nenda shule, sasa hivi naona hata hizo comments hazipo, sasa hivi wamebaki kuona wivu. Walikuwa wanasema kwamba nenda kasome, si imekwaje? Sasa hivi mambo tena haipo, imebaki ni wivu, wanaumia, wanatamani wawe Paula. Paula sasa hivi kashapiga gepu, kashapiga hatua, ameshakuwa yupo juu zaidi yenu, yuko juu mawinguni. RAYVANNY kaposti picha hiyo, hajaandika caption yoyote zaidi ya kumtag Paula na kuweka ka emoji kaua. Kumtag Paula na kuweka emoji ya ua. ROMYJONS alikuwa ni mtu wa kwanza kuja comments hapa na kuja kusema kwamba ROMYJONS, unajua comment zake mara nyingi huwa ni zile comment ambazo zinakera, zinaumiza, zinakera. Huyu alikuja kusema kwamba kaka RAYVANNY, ngoja kwanza, hivi umegundua wewe ndio unamposti sana Shem Paula kuliko yeye? ROMYJONS anamwambia kwamba kaka RAYVANNY, ngoja kwanza nikwambie, hivi unajua kama wewe ndio unamposti sana Paula kuliko yeye? Yes. Wala hajakosea. Na ukienda kweli kwenye peji ya Paula, kumposti RAYVANNY ni mara chache sana kiukweli. Lakini picha mtaziona labda kwa mashabiki zake na Paula, yeye ndo anamposti sana. Huenda yeye anaogopa, hatujui anaogopa nini, lakini ROMYJONS hii issue ameshaiona, ndio maana amekuja kusema kwamba hivi unajua ROMYJONS, unajua RAYVANNY wewe ndio unayemposti sana Paula kuliko yeye anavyokuposti. Kwa nini lakini anakufanyia hivyo? Kwa nini na yeye asiwe anakuposti kama unavyomposti wewe? RAYVANNY akaja akamjibu akasema kwamba RAYVANNY akamjibu na kumwambia kwamba sikujua ROMYJONS kumbe ni hivyo. Eti kwamba sikujua kama mimi ndo namposti sana kuliko yeye, sikujua kumbe ni hivyo. Unasema kwamba sasa si wanazagamuana hao. Unasema kwamba ROMYJONS umbea tu, nyamaza, weka kimya. Unasema kwamba ROMYJONS utani wenye ukweli, lakini unasema kwamba ROMYJONS da ni huzuni kwa kweli. Kama RAYVANNY apostiwi anampostia kila siku, inaumiza hii kwa kweli, haipendezi. Unasema kwamba ROMYJONS jamani ka, ila ni kweli. Unasema kwamba ROMYJONS ukweli mtupu, we kila siku anamposti lakini RAYVANNY hapostiwi. Kwa nini? Au yeye ndo anampenda sana, katakuja kamwache na atamkumbuka Fahyma alikomwacha. Unasema kwamba acha wivu, mposti na wewe mkeo, usitusumbue. Unasema kwamba acha umbea ROMYJONS. Unasema kwamba ROMYJONS, we Romy mbona mchokozi sana hivyo? Mwenzio haoni hasikii hapo, ameshapenda. Kwa hiyo hata kama sipopostiwa kule, yeye atamposti kwa sababu ndo anampenda. Wasema kaka, tuna jambo letu mwezi wa 12, ngoja atuposti sana Paula. Tunakuja. Wanasema kwamba ROMYJONS ndo inavyotakiwa bana. Wanasema kwamba wewe ni mchonganishi sana jamani, ka hautulii. Wanasema kwamba unajuaje penzi la mtoto, huenda anaambiwa posti, usipoposti nitajua bado unampenda chui jike mwingine. Kwa hiyo mzee baba anaamua kumposti kwamba RAYVANNY bana kinachomkuta ndio maana anakuwa anaposti sana kwa sababu ana date na Kapaula ambao bado kana akili za kitoto. Kana anamwambia kwamba RAYVANNY naomba uniposti, usiponiposti nitajua bado nampenda Fahyma kwa sababu unakuona sivyo ueleweki. Kwa hiyo RAYVANNY anajitahidi kuwa anamposti kuaminisha kwamba yeye na Fahyma hawapo wote. Jamani, sio yangu, ni comment ya mtu mmoja hapa, shabiki anajiita Christina. Na huyu anasema kwamba Romy Jons yeye da, afadhali umeongea wewe, ninge comment mimi ningesema maneno ya mashabiki tu hayo. Swala la mapenzi bana halinaga mjanja. Vanny Boy kwa mtoto wa P-Funk Majani, kifupi amedata, akili imeinaswa yote, hana ujanja kikweli kwake tena. Anasema RAYVANNY Romy ni mnoko sana. Anasema RAYVANNY kweli aisee. Anasema kwamba Romy Jons alafu mwenzie akiposti anafunga comments lakini yeye anaachia. Anasema kwamba hivi uliamua you will never give this boy peace. Kwamba Romy Jons ulishaamua kwamba hutokuja kumpa amani RAYVANNY, au mbona kila siku unamwataki sana mtoto wa watu wakati ni kawaida sana kumposti mpenzi wake. Unasema kwamba mwache kaka yetu kafa kaoza hapo. Unasema kwamba kondo umeandika capital letter ili tujue kwamba unamaanisha Romy Jons, sio? Unasema kwamba anamshobokea sana shobo zikisha atarudi kwa Fahyma. Unasema kwamba Romy Jons mwache basi mwenzio, mbona kila saa unamwataki? Maana wambea walianza kusema Paula ndio anamposti sana RAYVANNY kuliko yeye. Wanasema kwamba hasikii wala haoni, kasha data mtoto wa watu, kwa hiyo mwache RAYVANNY, hana ujanja. Wanasema kwamba Romy Jons yeye, haya mambo RAYVANNY inaonekana kazimika sana kwa mtoto huyu na hana ujanja. Wanasema kwamba RAYVANNY yeye, achana na mimi wewe. Nasema kwamba RAYVANNY mposti mpaka mwenye wenye wivu tunywe sumu tufe kabisa. Sisi tunakupenda hivyo hivyo mashabiki zako. Unasema kwamba mtaachana tu jamani, sisi tupo yetu macho. Unasema kwamba mzee watoto tunakuona. Unasema kwamba du, mtoto mtamu huyu da, kamependeza kenyewe hadi raha kiukweli. Katoto kako vizuri sasa hivi, katoto kako mrua, katoto kako burudani, katoto kako poa kabisa. Unaona zile. Huyu anasema kwamba RAYVANNY yeye hapa kwa huyu mtoto mpaka tuna weka ndani kitu kama hiki hatuwezi kukaachia. Huyu anasema kwamba I really love you guys, mnapendana sana kiukweli. Hizo ni baadhi ya comments za watu na baada ya Romy Jons kumwambia kwamba unajua wewe Romy Jons unampost RAYVANNY unampost sana Paula kuliko anavyokupost wewe. Kwa sometime inabidi ubadilike, hebu acha hizo bana. Kwamba anamposti sana kuliko anavyopostiwa yeye na Paula. Siwezi una maoni gani? Weka mtaka sitapita nayo, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na comment, ili twende pamoja kabisa mwanafamilia wa 2gether Online.